Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mmoja kati ya watu ambao leo tumewashuhudia kwenye huu ukumbi wa kupokea tuzo za TMA Tanzania Music Awards ni kaka yetu Jeremiah na ni Kala Jeremiah, na kikubwa ambacho kimemleta yeye ni mmoja kati ya nominees ambao wapo hapa kwenye usiku huu wa leo. Kwanza nimuulize kaka, how do you feel?
I feel so blessed. Yes, for sure.
Okay, sawa. Tuzo zilikuwepo zikaja zikapotea. Kwa hamu nyingine tumeiona mwaka jana imeanza, mwaka juzi imeanza kama sikosei, lakini pia na mwaka jana na mwaka huu, miaka miwili kama sikosei.
Oh, yes. Yes.
Na kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya watu wanahisi haviko sawa. Twende kwanza kwa mwaka jana, tumeona kuna baadhi ya watu wamepokea tuzo na mwaka huu watu wanakuja kupokea tuzo siku huu wa leo. Kwenye hiki ambacho kinaendelea kutokea, unahisi kuna vitu ambavyo vimekosewa ndani ya BASATA, labda kuna vitu haviko sawa, inatakiwa kwenye tuzo zetu tuzirekebishe?
Unajua huyu ni kama mtoto kazaliwa mpya. Anatambaa, atashika hichi, atavunja kikombe, atavunja kijiko, utakuta kadandia juu ya TV. Hiyo yote ni katika kujifunza. Binafsi nilikuwa ni mnufaika wa tuzo zile za kwanza ambako nilipata tuzo tatu kwa usiku mmoja. Yule Kala Jeremiah aliingia pale mlangoni kabla hajachukua zile tuzo, na yule Kala Jeremiah aliyetoka pale mlangoni baada ya kuchukua zile tuzo, naweza kukuambia ukweli kwamba ni Kala Jeremiah wawili tofauti kabisa. Ni yule yule, na wimbo wangu ulikuwa ni ule ule, hujabadilika asubuhi yake kwamba ukawa wimbo mwingine. Nilikuwa na Dear God ilikuwa isha hit tayari, lakini kabla sijachukua tuzo nilikuwa nakula show za milioni 1.5, imezidi sana milioni 2. Nimetoka pale kesho yake naanza kupokea, yaani unajua najiuliza mimi nalopoka, tunajikuta nalopoka tu kwa sababu nishaona sasa kila mtu anataka nikafanye show huku huku huku. Nikajikuta nalopoka milioni 7 show. Mtu anakwambia nina milioni 5. Najiuliza ni mimi? Huyu jamaa ni kweli anasema au anataka kunidanganya? Mpaka inatumwa advance unajiuliza ni mimi.
Ni mimi kweli?
So binafsi ninaheshimu sana tuzo.
Okay.
Naanzia hapo kwa sababu nataka niseme kwamba sio vibaya kushauri. Sio vibaya kushauri, tushaurini, lakini tushauri kwenye maana ya kujenga. Tukianza kulaumu ndo kwanza hizi tuzo zinaanza, zitaondoka. Kwa sababu hata mwanzo kwa nini zilipotea? Hakuna mwenye majibu sahihi kwamba zilipotea kwa sababu gani. Inawezekana zilipotea kwa sababu sisi tulikuwa tunaongea, sisi tulikuwa tunalawama, lakini yale walikuwa wamewekeza pale ni kampuni, ni shirika, ni kampuni ambalo hawasingependa brand yao ifanyweje, iharibiwe kwa namna yoyote ile.
Iharibiwe.
Kwa hiyo pengine labda inawezekana kwa maneno yetu na kwa kulalamika kwetu pengine labda zilisitishwa kwa sababu hiyo, sijui.
Okay.
So sasa ninadhani tunatakiwa tuwatie moyo kwamba tushauri. Kwa mfano mimi mwaka jana nilishauri kwamba badala ya msanii kujipendekeza mwenyewe, kuwe na jopo la kupendekeza. Lakini nilivyoenda kushauri, nilienda kushauri sehemu sahihi. Nikaambiwa ya kwamba zile tuzo za mwanzo kulikuwa na jopo la kupendekeza. Watu walikuwa wanalalamika kwamba wanapendekeza watu wao. Kwa hiyo sasa hivi sasa bila kuondoa hiyo lawama, sisi tunataka msanii mwenyewe ajipendekeze.
Okay.
Ika make sense sana kwangu kwamba wako sahihi. Kwamba mwanzo kweli kulikuwa na kwa hiyo malalamiko tuzo zote mimi naonaga mahosi kama nini yana malalamiko. Kwa hiyo malalamiko mimi sichukulii kama labda tu namna tunavyolalamika ndo labda tuibadilishe, lakini malalamiko kwamba waboreshe hiki waboreshe hiki sio mbaya, lakini ninadhani tulenge zaidi kwenye kuboresha kuliko kwenye kukandamiza.
Okay, sawa. Nakumbuka kuna mtu mmoja alizungumzia swala la washiriki ambao wametajwa mule kwenye zile tuzo. Ni washiriki ambao hawakuwahi kutoa nyimbo ama wengine wametoa nyimbo mbili ama moja kwa mwaka uliopita, lakini wamepewa nafasi ya kuwa nominees. Kiupande wako, nawe pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye huo mkumbo. Ulipopokea comment ya design hii, uliipokeaje kwanza?
Kwanza mimi ni huwa nasema hivi, kwa mfano mtu akiniuliza kwamba kuna wasanii, mimi binafsi ninatamani kwenye kategori kwa mfano ya hip hop wawepo wasanii wengi zaidi ambao nilitamani wengine wawepo lakini sijawaona, wapo kabisa. Natamani kwamba huyu angekuwepo na huyu angekuwepo ingekuwa unyama. Lakini swali linakuja, je, walipendekeza kazi zao? Swali la kwanza. Swali la msingi sana, je, walipendekeza kazi zao? Kama hawajapendekeza kazi zao, maanake sio kosa la waandaaji. Cha pili, tuende kwenye maana. Kwa mfano mimi niko kwenye kategori ya wimbo bora wa hip hop. Unapozungumzia wimbo bora wa hip hop, unazungumzia mashairi, content, vina, mizani, midondoko, ujumuifu wa ule wimbo. Kwamba mtu akisikia, yani umeandika, umetumia kalamu au umepata hype, umerap, watu wamependa, wamehype, ngoma imekuwa hit, umepata ma interview, umekuwa mkubwa. Kuna tofauti kati ya wimbo bora wa mwaka, I mean wimbo bora wa hip hop wa mwaka na wimbo uliopigiwa makelele mengi. Sasa ninadhani tuanze kutofautisha hapo. Mimi nadhani hapo ndo watu wanapochanganya. Ukiuchukua wimbo wa Kumbuka, Leta nyimbo zote zilizotoka mwaka huu, mimi najumuisha zote mpaka za Bongo Flava mpaka za Bolingo. Hakuna wimbo unaofikia ule wimbo. Yes.
Sawa.
Yani kwa kujiamini kabisa.
Okay, sawa.
Yes.
Kwenye swala hilo tukimweka Baba Levo hapa na maneno yake aliyoyaongea, tunamweka yeye ndio mwenye makosa, na kama alikuwa na makosa ilitakiwa
Baba Levo ni katoto kamoja hivi kamekuwa juzi kati, kamekuwa kakubwa, kamekuwa na kitambi. Sasa kanakuwa kanaweza kuongea kanavyotaka kenyewe. Lakini kuna sometimes kanakosea kwa sababu na kenyewe kama kabinadamu. Kwa hiyo kama naye binadamu wote huwa wanakosea. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho anakosea, lakini pia ni vizuri wawepo watu kama hao. Unajua wanasema hivi, mkienda nina ushuhuda moja niliambiwa na mtu mmoja mwenye busara. Alisema hivi, mkiwa mnaenda kuelewana mahali sehemu, nyinyi ndio mnaenda mnatakiwa mtoe mahali, chukueni mwenda wazimu mmoja mwende naye.
Kwa maana yani unamaanisha nini kwamba mchukue mtu ambaye hana akili?
Mwenda wazimu mmoja hivi ambao kama haziko sawa hivi. Kwa hiyo mkifika pale, kama mkibanwa sana kwenye mambo ya kuelewana, mkaona sasa hapa jamaa wameshatubana tu, hatuna namna, kila ukija huko mnamwamsha ule mwenda wazimu aongee yeye huo muda. Sasa ule mwenda wazimu atawatabwabwaja pale, ngome kwa hiyo nani, mkutano huu utavurugika, ngome itaahirishwa, kwa hiyo mtakuja, mtarudi, mtajipanga zaidi. Siku mkienda tena, msiende na ule mwenda wazimu, chukueni mwenda wazimu mwingine tena, muende naye. Kwa hiyo namaanisha nini? Namaanisha hivi, hakuna mtu ambaye hana faida, hakuna maneno ambayo hana faida. Unaona kwa mfano watu kama kina Baba Levo wana msaada mkubwa sana. Kuna namna ambapo wanasaidia sana. Very important watu kama wale kuwepo. Kwa binafsi ninatamani aendelee kuwepo. Lakini kwenye hili naweza kusema kwamba kuna namna ambavyo pengine anatakiwa alitafakari, lakini alinganishe na mwanzo tulikuwa na tuzo zikapotea. Tuanzie kwenye swali la tuzo za kwanza, zilipotea poteaje, zilienda wapi, kwa sababu gani? Alafu tutapata majibu ya kwa nini tuzo zinaanza kwa kusuasua na zitaenda vizuri zaidi. Yes.
Kwa wale ambao tunawaona wako kwenye kategori yako, una uhakika kabisa tuzo hizi za leo tunachukua?
Sasa ule wimbo mimi sina mashaka nao. Kwa mfano kama wimbo bora wa hip hop sina mashaka nao. Sioni sasa wimbo wa kushindana nao ule wimbo. Yaani ule kumbuka, ule wimbo kumbuka hata ulete nyimbo 15 za hip hop zilizotoka mwaka huu.
Hakuna.
Pale wimbo ambao nilikuwa na mashaka nao na sijauona pale. Wimbo wa Mwana FA yule kafanya na nani na Harmonize, yule ndo nilikuwa na mashaka nao.
Ule ndio ulikuwa una mashaka nayo.
Ule sasa sijauona pale, ndo bahati nzuri. Kwa hiyo naikwarua mapema pale.
Sawa. Mi kama nakumbuka vizuri kipindi hicho nilikuwa bado mtoto mdogo sana, lakini Kala Jeremiah alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaimba nyimbo za kuzungumzia uhalisia wa maisha ambao unatokea kwa asilimia kubwa, lakini pia mazingira ambayo yako ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuyazungumzia kwa namna moja au nyingine. Kwa sasa hivi tukimwangalia Kala yule na sasa hivi kidogo kuna utofauti. Ni kipi ambacho kimesababisha Kala kuwa tofauti?
Kala ni yule yule, Kala Jeremiah ni yule yule. Sasa Kala Jeremiah ameshatoka kwenye kuwa mtu. Sasa hivi ni taasisi.
Okay.
Na ndio maana tuna taasisi inaitwa Wanandoto. Ilianzia kwenye wimbo inaitwa Wanandoto, sasa ni taasisi inaitwa Wanandoto. Sasa Kala Jeremiah hawazi tena kama mtu tu amelala ameamka, yeye kama yeye anaamua kufanya kitu. Anafanya kitu akilenga ndugu yangu, ndugu yangu. Anafanya kitu akiwa amelenga kusaidia eneo kubwa. Siwezi tena kufikiri, siwezi tena kufikiri, sorry. Siwezi tena kufikiri kuongea tu. Ninafikiri kusaidia watu. Kwa hiyo ninapotunga wimbo sasa hivi natunga wimbo wenye lengo la kuwasaidia watu, kwa maana ya kuisaidia jamii. Kwa hiyo utaona natunga nyimbo za kijamii zaidi. Nitatunga wimbo kuhusu vijana, wimbo ambao ninajua utaenda utamwamsha kijana, ataanza safari yake, ataanza kuendelea na baadaye atakuwa nguvu kazi ya taifa na ataingiza kipato kwenye familia, lakini ataingiza kipato kwenye taifa. Kwa hiyo mimi sasa hivi na deal zaidi na mambo hayo. Nimejikita zaidi kwenye mambo ya kijamii, kwenye foundation kabisa ya kijamii, kuliko tu ile kuongea labda watu waseme noma jamaa mkali, jamaa noma anaachana. No.
Okay, kwenye hili swala la Roma kuimba ile ngoma kuhusiana na swala zima la Tanzania jinsi ilivyo, una comment ipi pale?
Yule ni mdogo wangu na ni mtu ambaye ni msanii huru, anaweza kuimba anachojisikia kuimba. Hiyo siwezi kuingilia. Lakini pengine angeniuliza mimi ningemwambia kuna baadhi ya maneno atoe. Yaani kwa mfano angenishirikisha mwanzo, ningeambia ili toa na ili toa, lakini wimbo mzuri, lakini kuna maneno mengine mimi binafsi ningetamani asingekuwepo. Yeah.
Sasa nakumbuka kuna siku kuna ngoma ulitoa ile ya ndoa sio na nini na nini, alafu ukatuahidi swala la ndoa, afu ikaenda kimya kimya. Hauna pete ndugu yangu, hauna chochote. Tupe lile neno sasa, imekuwaje kwenye swala la ndoa?
Unajua ndoa, mimi niseme ukweli kabisa, ndoa katika vitu vyote nakwambia kuna sherehe, na sherehe mojawapo ni ndoa. Sherehe ziko tatu: sherehe kuzaliwa, sherehe kuoa, sherehe kufa. Sherehe ndoa unatakiwa usiwe na haraka nayo, mwache Mungu atende. Wanasema hivi, mke mwema hutoka kwa Bwana, na Bwana tunamaanisha Bwana wa majeshi, Bwana wa mbinguni. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani wakati ukifika mtasherehekea, mtakula pilau.
Nitakula pilau.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako kuelekea tuzo za TMA.
Hawa mimi huwa siwaiti mashabiki, huwa nawaita ndugu, familia, kikundi changu. Hawa ni genge langu. Kwa sababu washavuka kwenye ushabiki, washakuwa ndugu zangu. Ninawapenda sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kila kitu. Najua amenipigia kura za kutosha. So ikatokea tumechukua mzuki, ikitokea tujachukua, Mungu ni mwema.
Thank you.
Thank you very much.
Haya.